Ibrahim Bakari, karibu katika MCL Sport. Nikiwa na mwenzangu hapa Charles Abel. Kubwa tutazungumzia kuhusu michuano ya Ligi ya Mabingwa Ulaya. Leo kuna mpambano wa kutisha. Juve wanakutana na Barcelona katika moja ya Ligi ya Mabingwa inayoendelea Ulaya, pamoja na mpambano mwingine kati ya Borussia Dortmund wanaopambana na Monaco. Hii ya Barcelona na Juve, una lipi la kuzungumza?
Kama ulivyosema ni mechi za Ligi ya Mabingwa Ulaya. Tunatazama mchezo wa Juventus na Barcelona unachezwa pale mjini Turin katika ule uwanja wa Juventus. Ni mechi ngumu sana kwa sababu inazikutanisha timu ambazo zina uzoefu wa hali ya juu katika Ligi ya Mabingwa. Zinakutana timu ambazo zina makocha wengi, makocha vijana ambao wanafundisha mbinu za kisasa na zinakuwa zinafanya vizuri katika ligi zao za ndani. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana ambayo naweza nikasema itakuwa ni burudani tosha kwa watazamaji wa Ligi ya Mabingwa Ulaya.
Najua wengi wana kumbukumbu ya Barcelona kupindua mtumbwi, alipigwa 4-0 na PSG, lakini baadaye akaja kugeuza matokeo na kufuzu. Hii unadhani inaweza ikawa vinginevyo kwa Juve?
Unajua kuna utofauti kati ya Juventus na PSG kwa sababu PSG pamoja kwamba wana kikosi imara, wana wachezaji wengi wenye majina, lakini bado wanakosa ile uzoefu wa mashindano ya Ligi ya Mabingwa Ulaya, na ukizingatia hata kocha wao mwenyewe alikuwa si kocha ambaye kusema kumlinganisha na mtu kama Massimiliano Allegri ambaye amecheza katika ngazi za juu za mashindano ya Ligi ya Mabingwa Ulaya na amepata mafanikio akiwa kama mchezaji na kocha. Kwa hiyo Barcelona leo wanakutana na kitu tofauti na kile ambacho walitegemea kutoka kwa PSG, kwa sababu Juventus ni timu ambayo imepata mafanikio makubwa barani Ulaya. Ukizitaja timu 10 ambazo zipo katika zimefanya vizuri katika muda mrefu barani Ulaya, basi Juventus lazima iwemo.
Juve nayo
Kwa hiyo kitu ambacho alikipata katika mechi ya PSG, Barcelona asitarajie kwamba kitakuja tena kirahisi katika mchezo wa Juventus. Na ndio maana nikasema mwanzoni kwamba ni mechi ngumu, wanakutana na timu yenye uzoefu ambayo inafanya vizuri kwa sasa na hata nyuma ilikuwa inafanya vizuri.
hii Borussia Dortmund pamoja na Monaco ikoje
Mechi ya Borussia Dortmund na Monaco nayo ni mechi ngumu kwa sababu zinakutana timu ambazo zinaonekana kupania katika mashindano ya mwaka huu. Monaco ametoka kumtoa Man City ambayo Man City anafundishwa na Pep Guardiola. Kwa hiyo Monaco tunaona kwamba mwaka huu wamekuja kivingine, wana kitu fulani ambacho wanakihitaji katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Ulaya, na mimi binafsi naona kama surprise package ya mashindano, watu ambao wanaweza wakashangaza katika mashindano mwaka huu. Wanakutana na Dortmund ambayo haifanyi vizuri katika ligi, lakini wamewekeza nguvu zao katika Ligi ya Mabingwa Ulaya.
katika ligi?
Na ukiangalia rekodi ya Dortmund katika misimu 8 ya Ligi ya Mabingwa Ulaya ambayo imefululizo, anatoka nusu finali, anatoka robo finali, anatoka nusu finali na aliingia finali ya Ligi ya Mabingwa.
Wako
Kwa hiyo ni timu ambayo inaonekana tayari imeshakomaa kwa mashindano. Kwa hiyo inakutana timu ambayo inahitaji kitu katika mashindano na inakutana na timu ambayo imekomaa katika mashindano, ambayo nguvu zake imeelekeza katika mashindano.
katika mashindano
Ndio maana nasema pia hii ni mechi nyingine ya kutazama katika kwa siku ya leo.
ya tukiangalia timu za Bundesliga, timu za Ujerumani pamoja na za Ligi 1 za Ufaransa, unazitazama vipi hapo?
Ukiangalia kwa sasa timu zinazotoka katika ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga zinafanya vizuri kuliko timu za ligi ya Ufaransa, lakini najaribu kuangalia aina ya kikosi ambacho Monaco anayo na aina ya kikosi ambayo Dortmund wanayo.
Wanacho
Naona kabisa Monaco anakwenda kumletea ushindani Dortmund, kwa sababu Monaco ukiangalia utofauti kati ya Monaco na vikosi vya timu zingine za Ufaransa ni kuna mwanya mkubwa sana, kwamba Monaco ana aina ya kikosi ambacho kinaweza kashiriki ligi yoyote na kikafanya vizuri.
kuna gepo kubwa
Tofauti na hizi timu zingine, sio Bastia, Lyon, ni timu ambazo zina vikosi dhaifu vya kushindana katika ligi yao ya ndani ya Ufaransa. Kwa hiyo utofauti wa ligi na ubora wa ligi sidhani kama unaweza ukawa na nafasi kubwa katika kuamua mchezo wa leo kati ya Borussia Dortmund na Monaco.
na Monaco.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, tusubiri dakika 90 ndiye mwamuzi baadaye.